Kwa majina naitwa Mkyoku Ilelo Guillaume. Mimi ni mojawapo wa waasisi wa chama, kwa lugha nyingine watu ambao wameunda chama cha COUSIN ambacho kinaitwa Congrès pour l'Unité et la Souveraineté Nationale katika lugha ya Kifaransa, na katika lugha ya Kiswahili kinaitwa Chama cha Umoja wa Taifa na Himaya Huru DRC.
Katika chama chenu cha COUSIN inakuwa na mawazo mengine tofauti na vyama vingine, na kwa sasa hivi mnakuja kujikuta kwamba mko katika wingi wa vyama vya kisiasa ambavyo vinakuwa vikiweza kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Antoine Felix Tshisekedi. Nafikiri kwamba mawazo ambayo mnakuwa nayo yataweza kupata nafasi katika kujiunga kwenu na vyama vingine.
Akibadili mawazo yake Rais Felix, hiyo inamhusu. Lakini ukiniuliza kwa sasa kwa nini tumeamua kwenda naye kwenye muhula huu, kuna kitu ambacho sisi tunaita kutambua. Rais Felix ametambua vijana wetu ambao wamepigania nchi kuanzia mwaka wa 1996 kwamba hawa ni jeshi la akiba. Vijana hawa walikuwa wanaitwa katika lugha ya Kifaransa armée au force negative. Katika siasa maneno yanabeba uzito wa kitu. Unajua watu wakiitwa force negative wanadharauliwa sehemu zote. Wanadharauliwa na raia wake, wanadharauliwa mchini na wanadharauliwa na taifa zingine. Lakini Felix akaja akasema hapana, hawa sio force negative, hawa ni watoto wa nchi ambao wamesimamia nchi yao, wameamua kumwaga damu chini ya bendera ya nchi yao, chini ya bendera ya Kongo. Kwa hiyo hao kabisa ni halali. Rais Tshisekedi akasema hawa mimi nimewateua kuwa kama jeshi la akiba ya Kongo. Hiyo ni kwanza. Rais Felix, kuna kitu kingine ambacho raia bado hawajajua. Rais alichukua makampuni ambayo yalikuwa yanabadili madini ya Kongo, yalikuwa Rwanda, akayafunga na kubadili haya madini ili yaende kununulika nje, yanafanyika sasa Kongo. Kwa masababu haya sisi tukaona kama huyo anafaa. Na kwa kuongezea, aliongea kamarade, akakwenda kumchota kidole adui wa Kongo, akasema huyu hapa, Wakongomani mjue aliye adui wenu ni huyu hapa, na huyu ni nani? Ni Bwana Kagame na serikali yake. Basi kwa sababu hizo chama chetu ni lazima kiwe na msimamo, sababu kuwa chama cha siasa ni uwezo wa kuchukua msimamo wakati mambo hayaendi vizuri. Chama kiweze kosa msimamo, na sisi tukaona kwa muda huu na kwa muhula huu ni lazima tuende naye. Akiamua mambo yake baadaye inamuangalia, lakini kwa sababu hizo sisi tuliona ni mtu muhimu kuwa naye kwa sasa.
Mheshimiwa, ni kwamba vyama ambavyo vinaundwa tarafani Fizi inakuwa vidumu sana, na hiyo ni kilio cha wana wa Fizi kwamba hakuna vyama ambavyo viko vya watoto wa Fizi, na hiki kimekuja ni cha watoto wa Fizi. Nyinyi mtatumia mbinu gani ili msiwe kama wale wengine ambao wameshindwa?
Wameshaunda vyama, hiyo ni kweli na kweli ni vingi, lakini nitakwambia vilivyosajiliwa ni vichache kwanza, vichache sana sana sana. Basi sisi chama chetu ni chama kwanza kimeundwa kwa maslahi, kwa mtizamo, kwa mwelekeo wa uzalendo. Sababu tarafani Fizi, tarafa la Fizi zinajulikana Kongo mzima, hata mataifa nyingine yanajua kama watoto wa Fizi wako vizuri sana wakisimamia nchi kuitetea kiuzalendo, wako tayari kufa kwa ajili ya Kongo. Basi sisi tukaona utayari huu wa kuumia, wa kufa, wa kujitoa muhanga kwa ajili ya Kongo, kwa nini sasa ukose siasa yake? Basi nitarudia kwanza, tathmini zetu kisiasa zilifika kiasi tukaona kwa kweli Kongo tuna udhaifu mkubwa wa siasa. Sababu kwa kufanya siasa kuna aina mbili za vyama vya siasa. Aina ya kwanza, naomba msikilize hapa watangazaji. Aina ya kwanza ya siasa ni vyama ambavyo vinaundwa chini ya malengo ya mtu anataka kuhifadhi madaraka yake. Huyo mtu anasema mimi nataka kwa kila serikali niwe waziri, anaunda chama. Sababu tayari waziri, sababu ana vipesa, sababu ana madaraka, chama chake kitatembea haraka sana.
Na watu wanakijua mjini, na wengi wanaingia ndani sababu ya kupata makazi, sababu ya kupata pesa. Ni chama cha kuhifadhi madaraka, chama cha wafanyabiashara. Mimi ni mfanyabiashara mkuu hapa mchini, nataka mambo yangu biashara vikiingia nisilipe kwenye uko bandarini pesa za serikali. Anaunda chama, alafu akiingiza biashara vyake alipi, sababu ni biashara ya mheshimiwa, ni container ya mheshimiwa inaingia. Kuna watu wengine wameunda vyama kwa ajili ya sifa, anahitaji kuwa na sifa kubwa, wamsifie sifie, aonekane onekane ni mtu mkubwa, wanaunda vyama. Na ni hivyo vyama vingi sana Kongo. Sisi tukaona hatuwezi kuunda hivyo vyama, sababu hivyo vyama vinaundwa na watu ambao wana pesa, watu ambao wana madaraka na watu ambao wana majina makuu. Tukaona chama ambacho ni chama endelevu, chama ambacho kinajali watu wa chini, ni chama ambacho kinaundwa na watu wa chini. Sisi wamoja ambao tunaongea nanyi hapa hapa tarafani Fizi, hatuna majina makubwa, hatuna pesa na hatuna madaraka. Ndio maana chama chetu kinaitwa chama cha umma, chama chetu kinaitwa chama cha walimaji, chama chetu kinaitwa chama cha wachimba oro, yaani wale watu kabisa wa chini. Na chama hicho kikiundwa na watu wa chini, kikipanda juu, chama hicho kina mizizi, na ndio maana tumekifanya. Yaani ni chama ambacho kiko kabisa tofauti na vyama vingine ambavyo mmesikia kwa mtazamo wa wale ambao walifikiria kufanya kuunda vyama vya hapa tarafani Fizi. Ndio maana tunaamini chama kitaendelea.
Mheshimiwa, hotuba yako ilikuwa nzuri kabisa ya kufurahisha, karibu watu watoe machozi na hotuba.
Nashukuru sana ikiwa ndivyo.
Lakini mara nyingi inasemekana kwamba wale mabunge ambao wanatumwa Kinshasa hawana kosa, sababu sisteme ya uongozi ndio imeharibika. Licha ya kusema, lakini hawatimizi kitu. Je, ikiwa mtabahatika kupata kutumwa kule Kinshasa na kuwa mabunge, nini kitakuwa kipaumbele chenu tarafani Fizi?
Sisi tarafani Fizi kipaumbele chetu itakuwa kwanza tukichaguliwa hapa Fizi ni Fizi na raia wake. Hapa Fizi ukiangalia hapa tuko mchini Baraka. Angalia Baraka, vijana wangapi ambao wanaishi bila makazi? Vijana wangapi ambao wanapata madigri bila makazi? Angalia hapa ukiingia hapa waki downtown ambao wanaita centre ville ya Fizi ya Baraka. Angalia gisi utafikiri huko kwenye jalala. Sasa hali gani katika mchi kama huu? Nchi hatuwezi kuiachia watu ambao wanafikiri wao wakiwa na vipesa vyao na majina makuu wanafikiri ndo uongozi. Hapana. Na ndio maana sisi tunajiona tukipata nafasi ya kuchaguliwa na watoto wa Fizi, cha kwanza tutakachokisimamia ni haki watoto wa Fizi. Watoto wa Fizi wao wanasikia kama wana watetezi ambao wanawafaa. Na kwenda kufasiria kazi ya mbunge. Mbunge ni nani? Kwa mwananchi aelewe, mbunge ni macho, mbunge ni masikio na mbunge ni kinywa cha raia. Je, raia wa Fizi jiulize, hawa ambao wanawakilisha kwa kweli ni macho yenu? Kwa kweli ni masikio yenu? Kwa kweli ni kinywa chenu? Ukipata jibu hamua tena kumrudisha. Lakini ukiona kama kwa kweli anayeniwakilisha mimi leo mtoto wa Fizi, sio macho yangu, sio masikio yangu, sio kinywa changu, basi mtoto wa Fizi chukua maamuzi ya kuwabadili, sababu leo ndo watoto wa Fizi wana uamuzi. Na ujumbe huu kwa muhula huu, mtoto wa Fizi achague chama cha Fizi ambacho kinaongozwa na watoto wa Fizi, kinasimamiwa na watoto wa Fizi, ambacho kinabeba uzalendo wa Fizi. Muhula huu wajaribu kuwaingiza bungeni, sababu ule uzalendo ambao watoto wa Fizi wanaimbaimba mitaani, tujaribu kuingiza bungeni, tuone kama kutakuwa mabadiliko. Na sisi ambao wanasimamia chama hiki, sisi ambao tumefanya sera, itifaki na itikadi ya chama, tunaamini wakitupeleka kwa kweli mtoto wa Fizi atakwenda kuona mabadiliko, sababu tunayoyafanya na tunayoyaongea sio masiara, ni kazi ambayo tumeitumikia miaka zaidi ya miaka 10. Tuko chini tunaandika na tunawaza nini kinaweza kusaidia mtoto wa Fizi.
Namba yako na ya wenzako.
Mimi niko mgombea wa kitaifa, namba yangu ni 60. Wenzangu mimi kwa majina kama vile Mkyoku Ilelo Guillaume, namba yangu 60. Anayenifuata ni Kamarade Faraja Kabaka Filipe, na huyo tena ndo presida wa parti yetu, namba yake 59. Anayefuata hapa ni Kamarade Justin Biatanga, naye cofondateur kama mimi wa chama hiki, namba yake 58. Na basi wa mwisho anayefunga orodha ya wagombea wetu kitaifa ni Kamarade Asende Pepe Kibwana Sekio Wachubwa, namba yake 57. Hawa ni wagombea ya kitaifa. Basi tuna wagombea wengine.